Kipindi cha mwisho hiki wakati anaumwa na nini, bado alionekana anaendelea kupigania shughuli za kisiasa. Na kwenu kama familia, pengine kuna namna ambavyo mlikuwa, kwa sababu watu walikuwa wanasema inakuwaje, ni wakati ambao pengine kulikuwa na namna yote ninazungumza naye ama ikoaje au katika sehemu.
Sasa nikufahamishe, mimi ni kaka yake mkubwa na mafanikio yake mengi huko nyuma mimi ndio nimeshiriki. Sasa tunawahi kushikana mashati nikimwambia kwamba sasa bwana pumzika, sio uache siasa, pumzika. Yani pumzika, yuko anatiwa damu ana nini, bwana Bwege pumzika. Sisi kama family tushakaa tukamwambia Bwege pumzika, hapana, sasa hivi kwa hali uliokuwa nayo si sahihi kuhangaika hangaika. Kama unataka kutoa msaada kwa watu wasaidia, lakini kupumzika wewe hawezi kukubali. Hawezi kukubali. Wewe utamwambia hivyo, atasema kama mtaki kuja kufanya nyumbani kwenu interview, atakiita hata kibajaji kikaenda huko chochoroni kikamfanyia interview. Sasa alipigania watu kweli kweli. Ana msimamo. Msimamo kwa Bwege mimi sijui. Yaani kama tungepata viongozi wenye msimamo kama Bwege wa ukweli.